Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi tena jioni ya leo kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana. Katika hizi siku 10 za maombi, kadri utakavyokuja mbele za Bwana, Bwana atakutendea kwa kadri ulivyokuja. Nichukue nafasi pia kuwashukuru sana waimbaji wa Marejeo, mumefanya sehemu yenu, Bwana awabariki sana. Kama mkuu wetu wa maombi alivyosema, hizi siku 10 za maombi za mwaka huu ni za pekee sana. Maana mada yetu kubwa ni kufunguliwa. Kwa hiyo jinsi utakavyokuja, hiyo hali utakayokuja nayo mbele za Bwana ndiyo itakayokufanya ufunguliwe au vinginevyo. Na hii inaweza ikakushangaza kidogo hii mada, kufunguliwa. Maana kinachofunguliwa ni kile kilichofungwa. Sasa kwa haraka haraka unaweza ukadhani ya kwamba hili somo pengine halikuhusu sana. Maana huenda wewe unadhani hujafungwa. Nilipokuwa ninasoma hili somo, moyo wangu uliguswa sana. Na moyo wangu ulinyenyekezwa sana mbele za Bwana. Na nikawa na mawazo mengi kwamba kama hali yenyewe ndio hivi, hivi tutafunguliwa kweli? Ngoja niwaambie, wanafunzi wa Yesu walikaa na Mwokozi darasani miaka 4. Naomba usikize vizuri hii pointi. Walikaa na Yesu miaka 4. Japo wengine wanasema miaka 3 na nusu. Sikiliza, inaweza kukusaidia. Ni miaka 4 kwa sababu gani? Unajua walikaa na Yesu, hawakuwa na likizo. Yaani walipoingia kwenye uwanafunzi na Yesu hawakuwa na kipindi cha likizo kama ilivyokuwa leo. Maana wanafunzi leo hata hapa ninavyozungumza wako likizo mwezi mzima. Na kwa mwaka kwa kawaida, walimu wako hapa watakubaliana na mimi, kuna likizo kubwa mwezi wa 6, mwezi mzima likizo. Mwezi Desemba mwezi mzima, achilia zile zingine za wiki mbili ngapi. Mimi nazungumza hizi likizo kubwa. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikaa na Mwokozi miaka 3 na nusu bila likizo. Sasa ukijumlisha na likizo, yani kama ingekuwa ni leo, miaka 3, ile miaka 3 ile ni miezi 6. Asante sana mwalimu. Miezi 6. Haya, miezi 6 ukijumlisha na ile 3 na nusu inakuwa miezi mingapi? 4. Wako miguuni pa Yesu. Kwa hiyo ni kana kwamba walianza kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini cha ajabu mpaka wanamaliza kidato cha 4 bado walikuwa hawajafunguliwa. Sasa habari gani mimi na wewe ambaye hata kukaa na Yesu ni masaa tu machache tumetoroka.
Yaani hatujatulia miguuni pa Yesu. Sasa wanafunzi wa Yesu, na ndio maana wanaitwa wanafunzi, maana walikuwa wanajifunza kwa Yesu. Miaka 4 wako na Yesu, lakini mpaka Yesu anakufa msalabani bado wako kwenye vifungo. Sasa hizi siku 10 tutakuwa tukipita hapo kwenye mafundisho na vifungo ambavyo wanafunzi walikuwa wamefungwa lakini walikuwa hawajui. Leo nitakugusia kidogo mambo ambayo hata wewe mwenyewe utashangaa, hivi inakuwaje mtu anakaa na Yesu miaka 4 lakini haelewi? Sasa somo hili linasema kufunguliwa. Unajua hata unapokuwa gizani, hata hiyo yenyewe ni kifungo. Yaani unapokuwa gizani uko kifungoni mpaka taa itakapowashwa ndio unakuwa huru. Sasa kuna kifungo cha kiroho, na hapo ndipo ambapo mada zetu zimejengwa hapo, vifungo vya kiroho. Na unajua ni afadhali mtu ambaye yuko kwenye kifungo alafu yeye mwenyewe agundue kwamba kwa kweli nimefungwa, ili ahitaji msaada wa taa, maana hata giza ni kifungo. Sasa sikia kitabu cha Zaburi ya 119 aya ya 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Ni taa. Neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo kama kuna kifungo namba 1 ambacho unatakiwa ufunguliwe, Bwana akusaidie ulifahamu neno la Mungu. Ukishalifahamu neno la Mungu vizuri, hiyo ni hatua moja ya wewe kufunguliwa. Najua unaweza ukafikiri ya kwamba unajua, kumbe hata haujui. Hili somo la kufunguliwa lina mada ndogo ndogo ndani yake. Na mada ya leo inazungumzia namna gani tunaweza kumjua Yesu kama mkombozi aliye hai. Na hili somo ili ulielewe lazima ufunguliwe. Yaani usipofunguliwa hata hichi ninachozungumza hapa hutakielewa mpaka ufunguliwe, upate mwanga, akili yako ifunguliwe, uelewa wako ufunguliwe, moyo wako ufunguliwe. Ukishafunguliwa akili, ukafunguliwa moyo, hata mambo mengine sasa unaweza ukapokea. Unajua, mara nyingi tumekuwa tukiomba vibaya sana. Ndio maana neno la Mungu nasema hatujui kuomba. Tunamhitaji Roho atusaidie kuomba, maana hatujui kuomba. Hawa wanafunzi ninaozungumza habari zao, siku moja walipokuwa na huyu Mwokozi, mkombozi aliye hai, mama yao akaenda akamwambia Mwokozi huyu kwamba nina shida, nina ombi. Mwokozi akamwambia ombi gani? Akamwambia ninataka hawa watoto wangu wawili Katika ufalme wako mmoja awe mkono wa kuume, mwingine awe mkono wa kushoto. Yaani maombi ya huyu mama hayana tofauti na maombi yetu. Maombi tunayotaka ya kufanikiwa, maombi tunayotaka ya kuwa juu, wengine wawe chini, maombi ya kufanikiwa. Yawezekana hata katika kusanyiko hili kuna watu wako hapa wamekuja wafunguliwe ili mambo yao yawe mazuri, yani kama biashara ziwe safi, ziwe juu, mambo yao yawe juu. Sasa hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ili ufunguliwe, kwanza umjue Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukishamjua Mungu, hatua ya pili ya mafanikio inakuja yenyewe. Mtu mmoja aseme amina. Sasa sisi tunakimbilia hatua ya pili, kumbe kuna ya kwanza tulioiacha ya kumjua Mungu. Unataka tu mafanikio. Mafanikio ni kweli, alafu ukishayapata, si mnajua ombi la Sulemani? Aliomba kwanza hekima, alafu akazidishiwa hivyo vingine ambavyo kila mmoja wetu anavitaka. Tuombe kwanza tumujue. Hebu tusimame. Kiongozi wa nyimbo, pita hapa. Kwa sababu kiongozi simuoni, basi mzee wa kanisa apite hapa. Jina la Yesu. Tunahitaji na tunakuomba utusaidie kukufahamu. Maana tusipokufahamu hata tukiomba namna gani huwezi kutusikia. Lakini tukikufahamu wewe, mambo yetu yamenyoroka.
Amen.
Tusaidie katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen.
Basi tukae. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake hapa duniani, moja ya vitu ambavyo Yesu alivifundisha, na sio kuvifundisha tu, alivisisitiza kwa wanafunzi wake. Aliwaambia, mwana wa Adamu hana budi kupata mateso, lakini habari njema ni hii, atakapopata mateso atauawa, lakini atakapouawa atazikwa kaburini, na huko kaburini hatakaa muda mrefu. Atakaa siku ya kwanza, atakaa siku ya pili, lakini siku ya tatu mwana wa Adamu atafufuka kutoka katika wafu na kuwa hai tena. Mtu mmoja aseme amina. Na somo hilo lilifundishwa kwa miaka 4, anawafundisha. Unajua marafiki zangu, walimu mnafahamu, mafundisho kule mashuleni au kule mavyuoni yanaambatana na mtihani wa kumpima mwanafunzi. Mtu mmoja aseme amina. Sitaki watu wengi wa kusema amina, nataka mtu mmoja tu. Sasa mtajichagua ni nani? Sasa baada ya kufundisha kwa miaka 4, sasa ikaja mtihani kwa wanafunzi kama Yesu alivyowafundisha. Saa ilipofika, unabii ukatimia. Yesu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tena majira ya mchana hivi, Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 Mungu akafunika dunia kwa giza. Ndio maana tukasoma hii Zaburi 119 fungu la 105. Tunahitaji kusoma neno la Mungu ili tupate mwanga wa kumjua yule mtu. Siaseme amina. Mbona mmesema wengi? Ilipofika saa 9 Yesu akakata roho kama alivyowafundisha. Na siku ya kwanza ya juma, Jumapili, alfajiri na mapema akafufuka kutoka katika wafu. Je, hawa aliowafundisha walielewa? Ambao walikaa miaka 4 bila likizo, usiku na mchana anawafundisha, lakini siku ya tukio, kama ni mtihani, hakuna mwanafunzi aliyefaulu katika hii. Maana hakuna mwanafunzi aliyekubaliana kwamba Yesu amefufuka katika wafu. Hebu tuanze kupitia mafungu kadhaa hapa. Unaweza ukanielewa. Na hili somo nimewaambia, hili somo nalo ni sehemu ya kufunguliwa. Na hapa kuna watu watafunguliwa na kuna wengine mimi sijui, lakini mimi ninaona katika somo la jioni ya leo, ninaona kuna mtu hapa anakwenda kufunguliwa. Ni nani mimi simjui. Kupitia tu katika hili somo. Anasema hivi. Nianze Yohana sura ya 20, nianzie pale fungu la 11. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Yohana Mtakatifu 20 kuanzia fungu la 11. Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi. Hapa Yesu ameshafufuka ile Jumapili asubuhi ile. Huyu Mariamu huyu inasemekana ya kwamba ni yule Mariamu Magdalena ambaye alikuwa na mapepo wengi. Alipotolewa mapepo na Yesu, aliambatana na Yesu. Yaani maisha yake aliyatoa na kuyakabidhi kwa Yesu. Sasa Yesu kwanza alipokufa ile siku ya Ijumaa, ndio wale walioungana akina mama hawa kwenda kumpaka Yesu marhamu. Walipofika kaburini wakaambiwa Sabato imeingia. Kwa hiyo andaeni tu hayo manukato yenu, mtakuja kumpaka baada ya Sabato kuisha. Sasa siku ya kwanza ya juma, huyu Maria Magdalena akawa moja ya watu waliofika pale kaburini ili kuangalia Bwana wake, Mwokozi wake, maana anakumbuka yale aliyotendewa na Bwana. Alisumbuka, alikuwa amefungwa katika vifungo vya mwovu shetani, alikuwa amepagawa mapepo. Akasema huyu simuachi. Ndio maana akaenda kaburini, maana anamjua huyu Yesu. Sasa sikie nikwambie. Akafika pale, Biblia anasema akasimama kando kando ya ile kaburi, akawa analia. Unajua alikuwa analia nini? Analia kana kwamba matumaini hana, maana Bwana wake hamuoni kaburini. Akalia. Akalia kiimani. Hebu ushawahi kulia kiimani? Ushawahi kulia kiimani? Basi akilia hivi, akiinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Alipokuwa katika hilo zoezi la kulia na kuchungulia kaburi, Biblia inasema akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipokuwa amelazwa, yani pale kaburini. Yani kama kaburi lilikuwa na urefu wa kwenda hivi. Akaona malaika mwingine upande wa kichwani. Kumbe kaburi nalo lina kichwa na miguu. Na mwingine amekaa upande wa miguu ya Yesu pale alipokuwa amelazwa. Mama akawa analia. Hiki kitu kilinishangaza sana. Sasa nao wakamwambia, fungu la 13, mama unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomuweka. Lakini huyu mama naye lile fundisho alilisikia Yesu wakati anafundisha ya kwamba mimi nitakufa lakini sitaendelea kukaa kaburini, lakini akasahau. Na Yesu alikuwa ashawaambia ya kwamba nitakapofufuka nyinyi msihangaike kuja hapa, nendeni kule Galilaya, tutakutana kule. Unajua hata leo nataka niwaambie marafiki zangu mliokuja katika haya maombi ya kufunguliwa, hivi karibuni Yesu anakuja. Na tangazo la kuja kwa Yesu halijaanza leo, miaka mingi limehubiriwa kwamba Yesu anakuja. Lakini cha ajabu, Yesu atakapokuja kuna wengine watakutwa hata hawajajiandaa. Yaani ni kama tu kama historia fulani hivi. Yaani kama tu ni mazungumzo ya kawaida. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa wanafunzi pamoja na huyu Maria. Na sijui kwa nini Maria aliwekwa hapa. Unajua kama huyu Maria asingewekwa hapa, akina mama wangejitetea. Wangesema hao ni wanaume tu. Ah, sisi wanawake bwana, sisi tuko vizuri bwana. Ingekuwa ni sisi akina mama tungelielewa. Lakini hakuna cha mwanamke wala cha mwanaume, wote walikuwa wamefungwa. Unajua kazi ya mwovu shetani, marafiki zangu, ni kufunga akili, ni kufunga uelewa, ni kufunga mawazo. Na mawazo yakiwa yamefungwa, hata uhubiriwe kwamba Yesu anakuja, huwezi kujiandaa. Yaani akili yako ikiwa imefungwa, mawazo yako yakiwa yamefungwa. Unajua Yesu alishatahadharisha muda mrefu, akasema angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na masumbufu ya maisha haya. Yesu alijua kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawafunga akina dada na akina baba ni pamoja na masumbufu ya maisha haya. Yanakufunga, unashindwa kufanya hata maombi. Masumbufu ya maisha haya yanakufanya unakuwa bize, huna ibada, huna maombi. Yesu alisema angalieni masumbufu. Lakini watu kana kwamba wamesahau. Mtu kulala bila maombi ni kitu cha kawaida. Kuamka asubuhi na kwenda kazini bila maombi ni kitu cha kawaida. Bize, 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 bize. Yesu alishahubiri miaka 2000 iliyopita. Hii habari ilinishangaza sana. Huyu mama Maria anashangaa kufufuliwa kwa Yesu. Anashangaa wanafunzi wa Yesu ambao nao pia walikuwa wakifundisha kwamba Yesu atakufa na Yesu atafufuka. Sasa Yesu amekufa, amefufuka. Wanashangaa yale walioyafundisha. Mwanamke huyu akashangaa huu ufufuko wa Yesu. Alafu kilichonishangaza zaidi katika hili tukio hili tunalolisoma habari zake, wakati ule mjadala unaendelea, Yesu mwenyewe akatokea pale pale, na mwanamke yuko pale pale, na malaika wako pale pale. Kumbuka Yesu alikufa Ijumaa, hii ilikuwa Jumapili. Mwanamke ameshamsahau Yesu. Soma vizuri Biblia yako. Yesu amekuja sasa. Yule ambaye unalia, ya unaweza ukawa unalia, lakini hata akija usimuelewe. Bwana atusaidie kuelewa huu ujumbe. Mtu mmoja aseme amina. Sasa sikia kilichofanyika. Fungu la 15. Yesu Akawaambia, mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akizani ya kuwa ni mtunza bustani. Yaani Yesu amekuja. Anayemtafuta Yesu anafikiri ni mtunza bustani. Kuna kitu hamjakielewa hapa. Yaani ni hivi. Huyu mwanamke anamtafuta Yesu. Amefika kaburini, anamtafuta Yesu. Alafu Yesu amekuja, anamuuliza, mama, unalia nini? Ikyo uyani. Chekuija nini? Biblia inasema huyu mama anaulizwa na Yesu, alafu anasema sasa huyu mtunza bustani ananisumbua nini? Yaani iko hivi. Unajua Yesu anaweza akazungumza na wewe, alafu ukaona ni Elieza anazungumza hapo. Mungu anaweza akazungumza na mtoto wako, alafu mtoto wako akakwambia jambo, wewe unaona ni mtoto wako, kumbe ni Yesu mwenyewe amekuja kwa familia. Yaani ni hivi, mtoto pale nyumbani anaweza akakwambiaje, mama, tufanyeni maombi, kumbe ni Yesu amekuja anatumia kinywa cha mtoto. Unasema tumechoka. Yesu anashangaa sema he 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 he. Au ngoja kwanza tuangalie kaka filamu. Au ngoja kwanza hii mechi iishe. Hey, Bwana tusaidie. Kumbe ni Yesu. Mama akajua huyu mtunza bustani huyu. Sasa Yesu akamfungua Mariamu. Mtu mmoja aseme amina. Fungu la 16. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni. Yaani alipoitwa na Yesu akati Raboni. Kwa Kipaji tunasema yani niwe. Yani niwe. Anataka kumkumbatia. Yesu anamwambia subiri kwanza. Muda wa kunikumbatia sio sasa. Si useme amina. Hivi yule mtu anayesemaga amina yuko wapi? Unajua unaweza ukafunguliwa tu kwa kusema amina. Yule mwanamke akatamani amkumbatie Yesu kwamba ni wewe Bwana umefufuka, ni wewe Bwana. Anambia huu sio wakati wa kukumbatiana huu. Subiri kwanza niende kwa nani? Nitakuja. Akili yake ilikuwa imefungwa asimujue Mwokozi. Na ilikuwa tu ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mtu amemsahau Mwokozi. Ngoja niwaambie marafiki zangu, kuna watu wanakuja hapa kwenye ibada siku ya Jumamosi, wako vizuri, wamekaa kabisa kiibada, lakini ibada ikiisha wamemsahau Mwokozi. Hata Mwokozi anawashangaa, si huyu anayeimba hii kwa iliyotoka kuimba hapa inaitwaje? Mmesema nyinyi. Ndio huyu ameshasahau. Sasa hebu tuachane na huyo mwanamke. Maana huyo unaweza ukasema huyu, unajua huyu hakutembea na Yesu huyu. Huyu ilikuwa ni rasharasha tu, alikuwa anamuona tu amepita. Kwa hiyo alikuwa hajaijua sura yake vizuri. Sasa hebu tuende kwa wanafunzi. Sijui kama muda wetu utatutosha. Ambao walikuwa wanakula naye. Wakati mwingine kule kwenye mulima wa Mizeituni kule walikuwa wanakesha naye kwenye maombi. Lakini kumbe walikuwa hawamjui. Kumbe unaweza ukaja hapa ukakesha kwenye maombi, lakini hata unayemwabudu humjui. Haya ni maajabu.
Kitabu cha Luka nacho kimezungumza mambo fulani hapa. Luka sura ya 24. Hebu twende tu kwa haraka. Fungu la 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja kinaitwa Emau. Kilikuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi. Hivi ni sehemu gani ambayo ukitoka hapa Buza unaweza ukatumia masaa 2 hivi kwa miguu? Kama wapi? Kama Magomeni, eh? Magomeni masaa 2 yanapita. Eh? Haya. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao. Walikuwa wanazungumza nini? Biblia inasema habari za mambo yote yaliyotukia. Unajua mauaji, nitumie hii lugha labda utanielewa kidogo. Mauaji ya Mwokozi yalitikisa. Yaani yalitikisa kuliko yale ya tarehe 29 ilikuwa ni mauaji ya Mwokozi yalitikisa kuliko haya ya juzi haya. Kwa hiyo habari ya mjini ilikuwa ni Yesu wa Nazareti kuuawa. Hiyo ndio ilikuwa habari ya mjini. Sasa hawa watu hawa wakawa wanasemezana wao kwa wao. Fungu la 15 la Luka 24. Ikawa katika kuzungumuza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaambatana nao, akaandamana nao. Yaani wakao wanatembea sasa, wanaendelea na mazungumzo na Yesu yuko katikati yao, anazungumza nao, anawasikiliza. Alafu Yesu Bwana ni wa ajabu sana. Yesu wakati mwingine anajifanya kana kwamba hajui. Akawauliza, kwani mnazungumza habari gani? Usilolijua ese ni usiku wa giza. Ndio maana tunatakiwa kufunguliwa. Hawa watu ambao walikuwa kwenye giza totoro hawajui wanazungumza na nani. Wakamwambia, hivi wewe ni mgeni? Hata usijue hii habari ya mjini inayoendelea hapa. Hujui kwamba kuna mtu mmoja, nabii wa Mungu, nabii wa kweli, alikuwa anazungumza habari za amani, alikuwa anazungumza habari za upendo. Hivi hujui? Juzi tu wamemuua, alikuwa hana hatia. Na huyu yumkini nabii wa Mungu huyu wamemuua. Kumbe wewe hujui. Yesu akawafanyia 50, 50. Akawafanyia 50. Ilikuwaje? Wakaanza sasa kufunguka sasa. Yaani ilikuwa hivi. Alipokuwa anawafundisha hawakumuelewa. Kumbe hata wewe unayezungumza, hata wewe mwenyewe humuelewi. Ikawaje? Wakamuua. Bwana tusaidie kumuelewa. Unajua wakati mwingine unaweza ukadhani unamuelewa Bwana, kumbe unaelewa ndivyo sivyo. Alafu Bwana yuko hapa na kuchora tu. Ikawaje? Bwana atusaidie. Fungu la 17 akamwambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Yesu anawauliza. Alafu sasa hawa watu wakasimama wakakunja nyuso zao. Yaani kwa kipaji tunaita wakavihiwa. Umvihiwa Yesu. Wakakunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako umugeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotokea siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Kama alivyowaambia.
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakuu wetu walivyomtia katika hukumu na kufa, wakamsulubisha. Nasi tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayeukomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu walipomtendea haya mambo. Tena wanawake kadhaa wa kadha wakatustua walipokwenda kaburini asubuhi, yani wana taarifa zote, wasimuone pale kaburini. Kwa kweli tumeshtuka, watakuwa wamemuiba. Marafiki zangu, kisa hiki ninakileta kwenu si kana kwamba hamkijui, lakini kuna kitu Bwana anataka ujifunze hapa. Yesu akaendelea tena na mahubiri. Yesu hachoki kutufundisha. Fungu la 25 akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kutokuamini, yote aliyoyasema huyu nabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Wenye mioyo migumu nyinyi, hata hamujui. Na bila shaka walikuwa ni wasabato hawa, ambao kila siku wanajifunza lesoni, wana makesha ya asubuhi. Walikuwa ni wasabato hao. Haitoshi makesha, wamefungua na yanaitwa manini yale kwenye simu yale, alafu unafungua unaona pale, yanaitwa magrupu. Wana magrupu ya kujifunza neno la Mungu, wana makesha hawa, wana mpaka shule inaitwa shule ya Sabato, wanajifunza kila wakati. Kanisani kwao wanakuwa na madarasa, wanagawanyika kila Sabato, wanajifunza habari za huyu Yesu. Lakini cha ajabu, wana mioyo migumu. Wanajifunza lakini hawaelewi. Hata huyo wanayemjifunza hawamjui. Nataka niwaambie marafiki zangu, hata Yesu akija hapa leo, kuna wengine hapa tutamkataa. Ukisoma hichi kisa kinasema ya kwamba Yesu akaenda nao mpaka mwisho wa safari yao, akamwambia hamna chochote hapa. Yesu akakaribishwa samaki, kipande cha samaki, akala nao. Unajua Bwana, Biblia ni ya ajabu sana. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni, ninabisha, ninabisha kwenye mlango wa moyo wako. Anasema yeye atakayesikia sauti yangu akinikaribisha katika moyo wake, Yesu anasema nitaingia kwake, nitakula pamoja naye. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hiyo Yesu akakaa nao, akala nao samaki. Baada ya kula, anasema ndipo akili na fahamu zao na mioyo yao ikafunguliwa. Marafiki zangu, nina habari njema ya kufunguliwa kwako. Lakini nataka nikuambie, kama una mawazo ya kufunguliwa kiuchumi, ni mawazo mazuri wala si mabaya. Kama una mawazo ya kufunguliwa katika afya, maana pengine ni mgonjwa, unataka Bwana akufungue, ni jambo jema kabisa.
Kama unataka familia yako ifunguliwe, ni jambo jema kabisa. Lakini siku hizi 10 za maombi, Bwana anataka kwanza tufunguliwe, tumufahamu. Baada ya kumfahamu vizuri, unajua iko hivi. Yaani utakapomfahamu Yesu vizuri, yaani ukamfahamu kwamba huyu ndiye Mwokozi wangu aliyenifia msalabani na sasa yuko hai. Jamani, yaani swala la kumtumikia Mungu sio swala la kuambiwa, yaani ni kuingia tu kazini. Utakapomuelewa Mungu vizuri, swala la matoleo ya zaka na sadaka, yaani sio kitu cha kuambiwa na mkuu wa uwakili, ni kuingia tu kwenye utendaji. Utakapomfahamu Yesu vizuri, swala la maombi ya Jumatano ni kulijaza kanisa la Mungu kwa mahudhurio. Lakini kuna vitu vinaonyesha ya kwamba hatujamfahamu. Ni pale unapokuja kanisani saa 3 asubuhi alafu kuna mshiriki hajafika. Hiyo picha inasoma kwamba bado hawajamjua wanayemwabudu. Swala la kushindwa kutoa zaka na sadaka ni kiashiria tosha kinachoonyesha hatujamjua huyu mkombozi aliye hai. Unajua, tungemjua Mungu vizuri, ngoja niwaambie, tungemjua Mungu vizuri sehemu ya ibada, sehemu ya ibada. Yaani hapa labda tungekuwa tunakalia sofa hapa, sio viti vya plastiki hivi ambavyo watu kwenye baa wanakalia plastiki na kwenye nyumba ya Mungu tunakalia plastiki. Hii ni dalili hatumjui tunayemwabudu. Wewe nyumbani sofa, kanisani plastiki. Hivi unamjua kweli? Yaani hapa tungekuwa ndani ya kiyoyozi hapa, sio vifeni hivi vinapiga, lakini bado tunavuja majasho. Hatujamjua. Tukimjua Mungu vizuri, yani hapa ni kiyoyozi, ni kuchagua tu kwamba tunaweka namba 16 au itatuumiza vifua. Mtu mmoja siaseme amina jamani. Unamjua Mungu kweli? Umekaa kwenye kiti, unamjua Mungu, unasinzia ibadani kweli? Mungu aliye hai ambaye hata hapo ulipo yupo, alafu umesinzia. Ha. Ni kwa sababu hatujui kwamba yuko hapo ulipokaa. Lakini kama ungekuwa unajua hapo ulipokaa, ungevaa hata nguo ndefu na ungekaa vizuri. Yaani uko kwenye nyumba ya Mungu umekaa tu hivi na kinguo kifupi, na yeye yuko hapo. Hivi unamjua? Na kanguo kafupi kabisa, alafu umekaa kabisa hivi, umechukua na Biblia ya Mungu umeweka hapa ili ya ndani isionekane. Hivi unamjua wewe? Bwana atusaidie. Yaani tukimjua Mungu, tukimjua Mungu pale nyumbani pale, ukamjua Mungu vizuri, baba akamjua Mungu vizuri, watoto wakamjua Mungu vizuri, mama akamjua Mungu vizuri, swala la ibada yani ni kung'ang'ania. Ila ukitaka kujua watu hawajamjua Mungu vizuri, nenda kwenye ibada zao nyumbani. Kama ni mama anasoma, baba anasinzia. Siku zamu ikiwa ni ya baba, mama anafanyaje? Sasa kama wazazi wanasinzia, habari gani hivi vitoto? Lakini kama kweli kwenye akili yako ukafunguliwa, maana nasema wanapokuwepo wawili, wangapi? Yaani ni mke na mme, baba na mama, wanapokuwepo kwa ajili ya Bwana, Bwana na yeye yuko hapo. Bwana atusaidie kumjua. Alafu tukishamjua sasa, yaani haya mambo ya mafanikio Sio mambo ya kuomba, ni Bwana tu anazidisha tu. Bwana tu anazidisha tu. Bwana anazidisha. Kadri tunavyoendelea kujifunza hili somo, utagundua kwa nini hatufanikiwi. Wewe endelea kuhudhuria tu haya masomo, utashangaa. Kumbe ndio maana tunafanya mambo hatutoboi. Kumbe hatujamjua tunayemwabudu. Alafu iko hivi. Unajua kama huna habari na Bwana, yani Bwana anaweza, yani neema yake inaweza ikafanya kazi, yani ukawa tu unatoboa, maana wewe hujui. Bwana tu neema yake tu ikafanya kazi. Shida iko kwa yule ambaye anajifunza kila wakati, kila wakati. Lesoni huwa hanunui hizi za ndogo ndogo hizi. Ananunua ile inayoitwa ya mwalimu. Wangapi wenye lesoni za walimu jamani? Hata mimi ninayo. Hao watu waogope sana wenye lesoni za walimu hao. Wanajisikia hawa. Yaani kitendo tu cha kutembea na lesoni ya mwalimu. Yaani hata kutembea kwake. Lesoni tena ya mwalimu aisee. Waangalie hata wakichangia lesoni. Waangalie si tuko hapa. Anapochangia lesoni, anachangia kiualimu walimu. Maana kuna kiburi cha uzima ndani. Lakini ukimjua Bwana utakuwa na roho ya unyenyekevu. Jamani, Bwana asifiwe. Si unaona Yesu eh? Watu wanazungumza lakini anajifanya hajui. Ile ni roho ya unyenyekevu. Ilikuwaje? Walifanyaje? Sasa ingekuwa ni mwenzangu na mimi asikie story anayoijua. Hey, haiko hivyo. Unajua iko hivi, walimupiga, wakampiga mtama, kumbe hata mtama hajapigwa. Anavyoelezea kitu utafikiri alikuwepo, kumbe na yeye tu alisikia. Lakini najifunza kwa Yesu. Yeye mwenyewe ndiye aliyetendewa hayo, lakini anataka kuona ufahamu wao na uelewa wao. Huyu alikuwa ni mwalimu mzuri. Kaambia ehe, ilikuwaje? Walimfanyaje huyo? Sasa hebu piga picha, unamhadisia mtu, tuseme mabaya, unahadisia mabaya ya mtu, alafu baadaye unagundua huyo mtu ni huyo unayemhadisia. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Yaani unamsema mtu, kumbe huyo unayemsema ndiyo mhusika. Acheni biashara za kusengenya watu. Kuna siku mtamsengenya Mwokozi. Maana Mwokozi anakuja kwenye umbo la kibinadamu. Wewe unafikiri unamsengenya unaitwa mwanini? Hai. Unafikiri unamsengenya Mwamsomola, kumbe ni Mwokozi. Hebu nione mikono ya wasengenyaji. Wale waimbishaji wa nyimbo. Twende tena kwenye ile wimbo wetu. Namba 54. Huyu ambaye anatoa afya, huyu tukimjua huyu. Nataka nikuambie mambo yako hayatabaki vile yalivyo. Yaani hivyo ulivyo hivyo. Haikuwa makusudi ya Mungu uwe hivyo. Makusudi ya Mungu ni wewe kufanyika baraka. Lakini kwa jinsi usivyofanya juhudi za kumtafuta Bwana, hivyo ndivyo ulivyo. Bwana atusaidie. Ngoja niwaambie, mkiwa mmesimama hivyo, yaani usichoke. Kuna kitu nilikiona. Hichi kisa sitaacha kukisema. Ngoja tu nikiseme. Mwaka jana kwenye siku 10 za maombi, kule nilikokwenda kule, yaani wale watu walinishangaza sana. Unajua ukikusudia kupata, kupokea, yani utapokea. Wale watu walikuwa wamejitoa kweli kweli. Ngoja tu nisiseme, tuimbe huo wimbo. Kuna siku nitasema, Roho akiniruhusu kusema nitasema. Watu wanang'ang'ania mibaraka. Yaani watu unaona kweli hawa watu, mpaka mimi mwenyewe ninaogopa, ninataka kukimbia. Nasema hapana. Aisee. Yaani ukimjua Bwana. Mbona sasa huimbi mzee?
Na
Alafu wimbo huu uimbe kana kwamba hujawahi kuusikia. Huenda tu katika kuimba mambo yako akafunguliwa humo humo tu kwenye kuimba huo wimbo.
Na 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 na.
Maana huwezi kujua.
Tuimbe. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu
Hebu tafakari vizuri huo wimbo. Kama kweli unataka kumjua, waweza ukasogea hapa mbele, ishara ya kujisalimisha kwake. Waweza ukatembea ukaja hapa mbele.
zaidi zaidi nimfahamu wangu, nijue upendo wake
Tembea. Kama unataka kumfahamu huyu Yesu, tembea uje hapa. Huenda yuko hapa, anataka kuangalie kwamba kweli utatembea kuja mbele.
kamili.
Tembea uje, tembea uje. Sogeeni hapa, mubanane hapa.
Nataka
Nataka kufanya maombi ya pekee jioni ya leo. Tembeeni mje hapa, msiache nafasi, usiache gepu.
nizidi
Endelea kuimba. Ukiendelea kuutafakari huu wimbo,
yake kitabu
kama kweli unataka kumsikia anaponena kwenye Biblia, anapojidhihirisha kwenye neno lake, kama unataka kumjua, wewe tembea tuje hapa.
zaidi
Tembeeni mje hapa marafiki zangu.
mfahamu Yesu Bwana,
Tembea uje hapa. Msiache gepu hapo.
nijue
Hii gepu mnamwachia nani hapa? Tembeeni, sogeni muje tubanane hapa. Tumuite Yesu atufanyie mambo ya ajabu katika maisha yetu.
Nataka tena
Ninataka tena, ninataka zaidi.
daima
Anisaidie kupambanua,
kuanua mapenzi yake, nifanye yale
niajue Oh, Bwana tusaidie. Nataka nifanye mapenzi yake. Anisaidie nifanye yale yanayompendeza tu. Zaidi. Zaidi.
zaidi nimfahamu wetu, nijue upendo wake, wokovu
Nimfahamu Yesu. Zaidi. Huu upendo wake unaohubiriwa huu, nataka niujue. Na wokovu wake niujue.
kamili.
Bwana tusaidie kukujua.
Nataka nikae
Nataka hata nikija kwenye ibada nikae naye.
kwa mazungumzo,
Hata kwenye maombi nizungumze naye.
nizidi
Lakini zaidi
kuonyesha wengine wokovu
niwaonyeshe watu wengine. Bwana tusaidie. Tuwe mashahidi wako.
zaidi,
Bwana tusaidie.
zaidi nimfahamu Bwana, nijue upendo wake,
Wimbo huu ukalete mabadiliko katika mioyo yetu. Wimbo huu ukafungue kila kilichofungwa katika maisha yetu.
kamili.
Macho yakiwa yamefumbwa. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa namna ya pekee.
Amina.
Maana huu nao ni upendeleo. Huu wakuja mbele zako katika siku ya kwanza hii ya hizi siku 10 za maombi. Bwana, huu ni upendeleo.
Amen.
Ninakusihi Kila aliyekuja mahali hapa, kwa sababu watu hawa Bwana hawakuja kwangu, maana mimi sina cha kuwapa, lakini wamesikia habari zako ya kwamba wewe waweza kufungua vifungo mbalimbali. Jioni ya leo Bwana, kila aliyekuja, yani kitendo cha kuja hapa ni kitendo cha kiimani.
Amen.
Na wewe siku zote umekuwa ukitenda kwa wale wanaoamini.
Amina.
Ruhusu sasa kila aliyekuja hapa Bwana ukaufungue moyo wake.
Amen.
Lakini ukaifungue familia yake.
Amen.
Ukafungue watoto wake.
Amina.
Kila familia iliyofika hapa Bwana tusaidie pale kwenye familia zetu pawe ni kituo cha kukutana na wewe Bwana.
Amen.
Ninajua shetani ameleta vifungo vingi sana katika ngazi za familia. Ndio maana hata upendo katika familia umetoweka. Hivyo ni vifungo. Bwana, tunapokuja kwako jioni ya leo tunaomba kufunguliwa.
Amen.
Kuna vifungo vya kuchelewa kanisani. Kuna vifungo vya kushindwa kusoma neno lako kila siku. Bwana tufungue katika vifungo hivyo.
Amen.
Kuna vifungo vya kushindwa kukuletea zaka kama shukurani na sadaka mbele zako. Bwana fungua hivyo vifungo vya aina yote hiyo.
Amen.
Sante Bwana, umetupatia agizo ya kwamba tunapokufahamu tusinyamaze. Kitendo cha kukufahamu Bwana tusinyamaze, tusaidie kuwa mashahidi.
Amen.
Maana hata wanafunzi walipokuelewa ukawaambia nendeni mkawe mashahidi wangu. Bwana, hili nalo tusaidie, maana tumeshindwa kuwa mashahidi wako hata katika mionekano yetu. Leo ni mwanzo. Ruhusu, kubali kila mwenye kifungo cha aina yoyote leo iwe ni mwanzo wa kufunguliwa.
Amen.
Na kadri tutakavyoendelea kuhudhuria, Bwana tufunguliwe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.